Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani anafanya kazi ndani ya wanadamu kwa kupitia fumbo. Anasema ana tabia ya kujigeuza kama malaika wa nuru. Anaweza akaja mbele yako mtu na akawa mtu mwema kwako, lakini ndani yake hajabeba wema aliyouonyesha kwa nje, ila ameubeba ubaya ndani ya moyo wake. Kwa hiyo na shetani kama shetani akija kama shetani, unafikiri vile wanavyomchora na mapembe na nini na mkia sio na hivi? Hapana, shetani hayuko hivyo. Maana anasema kwamba shetani alikuwa mbeba nuru, Lucifer, mbeba nuru, anawaka. Kwa hiyo anakuja kwako kama rafiki, anakuja kwako kama ndugu, anakuja kwako kama mtu wa karibu sana, kama anakuonea huruma vile, lakini ndani yake kuna spirit ambayo ipo inaoperate, na hiyo spirit ambayo inafanya kazi ndani mwake, utakuja kushangaa upande mwingine hakuwa mtu kwako, hakuwa mtu mwema kwako, hakuwa mtu sahihi kwako, lakini ile roho ilifanya kazi kwa siri. Maana anasema kwamba wengine wapo pamoja na sisi, lakini wako namna ambavyo wamekuja kupeleleza uhuru ulionao. Kwa hiyo chunga sana rafiki, chunga sana ndugu, chunga sana, chunga sana mtu anapokuja kwako. Ni vizuri Roho Mtakatifu akawa ndani yako na ujue kwamba Mungu akupe namna ya kuweza kutambua rafiki wa kweli, mtu sahihi wa kweli kwako. Itakusaidia sana katika maisha. Nataka niseme mpendwa mtazamaji wangu, somo hili panapo majaliwa Mungu akituwezesha, Jumapili ijayo usipange kukosa. Nitajaribu kulipambanua kwa undani zaidi habari ya roho ya shetani inavyofanya kazi ndani ya mtu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu hai, natamka baraka juu yako.